This is BMTV online channel.
Good to go. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, hapa ni mji kasoro bahari Morogoro. Tuko na wana ambao ni wapenda michezo, wana michezo wenzetu, ambapo naona mnyama amependeza kabisa hapa. Game ya Mtibwa against Simba Sports Club. Mambo, jina lako?
Poa. Farida Abdalla.
Watanzania wanataka kufahamu wewe ni jina lako na shabiki wa Simba, una matumaini gani leo game? Mtibwa ni wakali sana mzee.
Nashinda.
Eh?
Nashinda.
Unashinda?
Eh.
Sasa huyu Simba huyu mbona sauti inatokea mbali sana? Ana mamlaka kweli ya kumrarua Mtibwa?
Nina mamlaka.
Eh?
Eh.
Aya, unafikiri nani ataifunga leo Mtibwa kwenye kikosi cha Simba?
Leo Nelson anashinda goli moja.
Morrison eh?
Eh.
Ehe.
Na Chama anashinda goli moja.
Chama goli moja.
Eh.
Kagere vipi hafungi?
Kagere atakuja kufunga kipindi cha pili.
Kipindi cha pili.
Eh.
Kwa jumla ya magoli leo Simba na Mtibwa, Simba anashinda magoli mangapi?
3-1.
3-1.
Eh.
Jina lako tafadhali.
Farida Abdalla.
Halidi Abdalla anakuambia kwamba mnyama anamkunguta nani Mtibwa magoli 3-0. Eh bwana, tuongea na wana ambao wako hapa, wana michezo wenzetu. Unaweza kufunua kidogo watu wakufahamu sura yako halisi. Mnyama ana saula. Eh bwana, ametisha sana. Halidi Abdalla huyu hapo. Tunaongea na wana wanaouza jezi na mazingira kama haya. Simba na Mtibwa huwa ni game kubwa sana na Mtibwa huwa wanakiinukisha sana. Tunazungumza na jamaa anayeuza jezi atuambie kaka, mambo vipi?
Eh bwana, poa, mambo vipi?
Uko fresh kabisa?
Niko poa.
Watanzania wanataka wafahamu jina lako, hapa Morogoro wewe ni nani?
Mimi naitwa Onesimo Norbert Mayuya.
Mayuya bwana Onesmo Norbert yuko hapa anauza jezi. Uuzaji wa vifaa hivi vyenye rangi nyekundu nyekundu vinakunufaisha kweli au
Yaani vizuri sana sana sana.
vinatoka?
Vinatoka vizuri sana.
Mathalan tangu asubuhi ya leo umeuza kiasi gani?
Jezi nyingi sana, karibia pea 30 za ya sio mbaya.
Pea 30. Kwa mkate unaingia nyumbani. Wewe ni shabiki wa Simba au ni biashara? Kwa sababu brand ya Simba inauza ndio maana unavaa hivi.
Kindakindaki. Hapana, mimi ni shabiki sana ni wa Simba.
Shabiki wa Simba. Kwa hiyo unafanya biashara nyumbani.
Dam dam. Ya, niko nyumbani.
Unafikiri leo game na Mtibwa nani anashinda? Mnatoka kweli mnyama?
Yaani kwa uchache labda goli 4 Mtibwa atakula.
Goli 4.
Atakula kwa uchache.
Tutajie kikosi cha leo unachofikiri kwamba Simba ungetamani wakiingize watu 11 wale wa mwanzo.
Kikosi cha Simba mimi ningetamani tuanze na Aishi Manula.
Manula namba 1.
Lakini pia nyuma
Kulia nyuma pale kulia. Kulia pale.
kulia pale nafikiri mabeki tunao wengi.
Namba 2 nani acheze?
Namba 2 tumweke labda Shomari Kapombe.
Kapombe.
Lakini pia tumweke pale leo wao wanacheza, lakini pia
Kwenye ukuta pale.
na Mohamed Hussein naye atacheza leo. Lakini pia Onyango atacheza. Halafu kiungo atakuwepo Mkude. Lakini pia atakuwepo na nafikiri tunaweza tukamweka na Mzamiru kama Mzamiru ataweza akacheza cha juu.
Mzamiru. Kiungo cha juu cha chini? Cha juu. Ambapo Mkude inabidi acheze chini au sio?
Lakini pia acheze nyuma, ashirikiane na Kinzi.
Fraga hachezi kwa hiyo.
Furaga atacheza kipindi cha pili.
Morrison na Miquissone unafikiri waanze au wasianze?
Morrison na Miquissone angeanza kwanza Morrison.
Aanze Morrison.
Lakini pia Morrison ashirikiane na John Bocco, halafu awe na
Wameshazidi hapo mtazamaji, jamaa anauza jezi hapa Morogoro. Kwa hiyo wewe una neno gani kwa wanasimba ambao hawajafika lakini wanatamani kufika wanaotazama sasa hivi?
Mimi kwa wanasimba napenda tu afike hapa aje angalie uhondo mzuri Simba atakavyochapa mtu magoli zaidi ya 4.
Okay.
Leo ni game nzuri sana hii.
Ibana fresh, wewe utaenda kucheki au ndo unabaki unauzia vifaa tu?
Mimi kama kawaida tiketi ninayo hapa, nasubiria muda ufike.
Unaingia pale.
Yeah.
Ibana fresh mwanangu. Asante sana.
Haina noma.
Mtazamaji, tunaongea na watu ambao pia wanakuja kununua tiketi. Salumu msogea kwa mbele uwapate vizuri. Wana wanaenda kuchukua tiketi na je, tiketi zinapatikana? Kuna usumbufu wote au vipi? Sisi tunazungumza nao kama wana michezo wenzetu. Bro, mambo vipi?
Wanapoa poa.
Umependeza sana, jezi mpya. Wenzenu wamezindua jezi jana. Wanasema hizi hapa dekio. Wewe unasemaje yani?
Lile la kwa wao ni Atlas ile.
Atlas.
Lamani.
Yani ramani mzee.
Kabisa.
Lakini Yanga wanasema ni wananchi. Na wananchi uzalendo, sisi ni Waafrika. Wameweka ramani ya Afrika, wanasema kwamba huo ni Waafrika. Wewe unasemaje bwana?
Ile ni Atlas mzee.
Atlas.
Hawana hoja.
Leo vipi mnashinda hapa?
Game nyeupe hiyo kabisa.
Nyeupe. Mtibwa anashinda.
Wanafungwa Mtibwa.
Jina lako Watanzania wafahamu.
Mimi naitwa Abdallah Ahmad Kafirima.
Abdallah Ahmad Kapilima kutoka mji Kasoro Bahari. Eh bana, jamaa anaenda kuchukua tiketi. Kama hujafika changamka. Mambo.
Poa poa, niambie mkubwa.
Tunakuhoji kwa sababu una confidence.
Yes.
Alafu una jezi.
Yeah.
Alafu ni nyekundu nyekundu. Nyie Simba mnasema mna mamlaka, yani mna manguvu yani.
Sawa sawa.
Anang'ata huyu. Ha. Eh bana, niambie leo vipi game inakuwaje leo?
Kama kawa. Leo game kwangu mimi rahisi tu.
Rahisi sana.
Rahisi sana.
Mtibwa wanasema bwana wanavunja mwiko leo. Yaani hapa hatoki mtu.
Haiwezekani. Simba ipo juu.
Simba iko juu.
Ipo juu sana.
Kuna Yanga wananchi wanakutazama pale. Unawaambiaje? Wape ujumbe.
Ujumbe vi, wale wanajua Simba
Wale pale waambie mimi bana, waambie.
baba lao waambie. Yaani Simba ndo baba lao.
Simba baba lao.
Simba baba lao. Simba ipo
Kwa nafikiri leo nani anawaua Mtibwa?
yaani pale pale Boko.
Boko eh?
Boko yupo, kuna Chama.
Jina lako tukumbushe jina lako.
Shaban.
Shaban. Eh bana, Shaban anasema kwamba Boko ndo anazamisha pale.
Shaban.
Tukutane baadaye tujue nini. Mambo vipi?
Safi kakaangu.
Uko fresh, unamzuka sana.
Nipo bomba, mabomba mengi.
Alafu kwa nini unanizidi urefu?
Ya, ngoma ipo
Punguza target kidogo. Punguza target kidogo hivi. Ah, wewe tisha, angalia kule basi. Eh bana, leo mna timu, mna mechi na Mtibwa.
na Mtibwa.
Simba unazungumziaje kikosi chenu?
Simba ipo moto, una Luis Miquissone, una Chama, una Konde Boy, una Lali Bwalya, watapitia wapi pale? Ngoma inapigwa kimataifa.
Ah.
Ya, ngoma inapigwa.
Usinifokee basi kaka, usinifokee.
Yaani ngoma inapigwa pale, una Lali Bwalya, mtu wa cross, Luis Konde Boy mnyama.
Usinifokee kaka, taratibu. Umetisha. Haya, waambie pale Yanga wanakutazama.
Ya, Yanga
Wanasema jezi zenu nyie hizi hapa ni madekio.
Sisi hatujali jezi, sisi tunapiga mpira uwanjani, ngoma inapigwa uwanjani, hatujali jezi. Wataiona ngoma uwanjani pale.
Kwa jezi ya Yanga na jezi ya Simba ipi bora?
Ya Simba bora, sisi wa mabingwa na champion wa ligi, jezi yetu bora, hakuna jezi bora Tanzania kama ya Simba.
Unaweza ukanipangia kikosi cha leo unachotamani kianze?
Kinachotamani kianze, Esh Manula,
Angalia pale basi, waambie watu.
Pasco Hawa, Onyango, Shabalala, Shomari Kapombe, Mkude, Lali Bwalya, Miquissone, Morrison, Chama,
Kulia, Kati pale hujamaliza pale.
nani, John Boko.
John Boko. Eh bana, wewe ushawahi kucheza mpira, si ndio? Ndio maana unaupanga yani vilivyo kabisa.
Nishawacheza. Ndio hivyo,
Neno moja kwa Watanzania na Wanayanga wanakutazama pale
washabikie timu kubwa Tanzania, Simba Sport Club. Mpira unapigwa Morogoro hapa, ngoma inapigwa, haki inatendeka, ngoma inapigwa.
Umetisha. Unamzuka sana. Jina lako tafadhali labda.
Paulo Obedi.
Paul Bedi, watu wakushukuru kwa time yako. Mtazamaji, tunamalizia na wana kadhaa, wana Msimbazi na wana michezo. Tunaamini hapa kuna Yanga, kuna Namungo, alafu kuna Simba wenyewe wapo, Mtibwa wenyewe wapo kama wenyeji. Eh bana bro, mambo vipi?
Eh bwana, mambo fresh kama kawaida.
Uko fresh? Hichi kijiti kinazingua, kitoe basi tuongee mwanangu, au sio?
Fresh mzee wa kazi.
Wewe ni mnyama au Mtibwa?
Ah, mi mnyama.
Unakaa Morogoro unakuwaje mnyama? Kwani msisapoti timu yenu ya nyumbani Mtibwa?
Unajua kila mtu na mapenzi yake. Mi mapenzi yangu amekwenda Simba damu.
Wewe mapenzi yako ni Simba. Umetoka mkoa mwingine au uko hapa hapa Morogoro alafu Simba vile vile?
Mimi nipo hapa hapa Morogoro lakini Simba damu.
Tukisema kwamba unaisaliti timu yako ya nyumbani Mtibwa wazawa, tunakosea?
Hakuna hapo huwezi hapo naona kama unakosea vile. Mtibwa sijadharau, ila isipokuwa ni moja kati ya michezo ni kati ya upinzani baina ya huku na huku pande mbili. Kwa hiyo mimi nipo upande wa Simba.
Simba wanakiweka sana chini, mpira wa chini na viwango kama hivi, mapasi kama pale. Uwanja wenu wa Morogoro hapa, watu wanalalamika kwamba hauko vizuri sana. Unafikiri timu yako ya Simba itaonyesha uwezo mkubwa unaoona pale Taifa kwa Mkapa?
Simba inaweza kucheza mpaka ndani ya maji.
Ndani ya maji.
Ndani ya maji Simba inaweza kupiga mpira ndani ya maji.
Mtazamaji, jamaa atuambie Simba anacheza ndani ya maji. Twende kazi,
Ehe, kwa hiyo katika timu yangu ya Simba na wachezaji niliokuwa nao hakuna ambao uwanja utakayetusumbua kwa msimu huu.
Mnagonga pale pale.
Tunapiga pasi kama Barcelona au Liverpool.
Hauna jezi lakini wewe unaingiaje?
Jezi zipo.
Wewe jezi huna hapa.
Jezi ninayo.
Iko wapi?
Yaani hapa nimekuja tu kisha kutaka kuniangalia, njoo jukwani utaniona jinsi nilivyo.
Alafu unaenda kubadilisha unakuja.
Nakuja full mzima.
Eh bana, watani zenu Yanga wanakutazama pale. Jana wamezindua uzi, alafu mzee una baka fulani la Afrika hapa. Wanazungumziaje yani kwa sababu yani?
Hawana kitu. Yaani jezi yao waloitoa, yaani ni jezi ya kufurahisha genge, kwa sababu mimi ninazojua jezi zinazotamba na jezi bora na zinatoka kwa misimu yote ni jezi nyekundu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Nyekundu.
Ndio jezi bora.
Jezi zenu zinapondwa na Yanga kwamba jezi zenu mnaiga alafu hazina ubora, vitambaa sio vizuri sana. Wao wanasema kwamba ni grade A, ndio maana bei yao ni kubwa kuliko ya kwenu. Wanasemaje?
Kiasilia hilo siwezi kukubaliana nalo, ila kwenye pande la kuiga wao ndio wanatuiga sana katika upande wetu sisi. Yanga ni watu wa chapu
Neno lako la mwisho kwa Watanzania na Wanayanga wanaokutazama na wana Simba wenzio yani.
na Simba wenzao. Mimi nasema leo tushangilie wote kwa pamoja, awe Yanga awe Simba, tuipe support timu yetu.
Mabingwa watetezi Simba Sports Club.
Kwa hiyo hapa ni Simba afu ni Mtibwa vile vile au?
Wapi hapa? Hapa tumechanganyika kampuni zote, ila kila mtu na mapenzi yake.
Akicheza Yanga na Mtibwa hapo unashabikia wapi?
Akicheza Yanga na Mtibwa, narudi nyumbani.
Wapi?
Molo.
Wewe unakubaliana na mimi kwamba wewe ni Simba na Mtibwa?
Nani?
Wewe hapa.
Mimi Simba, Simba na Mtibwa.
Na Mtibwa vile.
Hakuna kitu kama hiko, sijui. Yaani
Haya, jina lako basi mara mwisho Tanzania.
jina naitwa Juma Kibwana, wengi wanapenda kuniita mtoto wa marehemu.
Kibwana, Kibwana ni ndugu yako Shomari.
Shomari Kapombe, nadhani namjua, niko naye.
Oya, kuna Kibwana Shomari. Mtazamaji, huyu hapa ni shabiki wa Simba lakini yuko Morogoro. Tunajaribu tunatafuta mshabiki wa Yanga au wa timu nyingine tofauti na Simba, atakayejitokeza tutazungumza naye tunapokwenda kumalizia. Eh bana, wewe bro, mambo vipi?
Fresh.
Wewe sio Simba, si ndio?
Yeah.
Eh? Wewe sio Simba, si ndio?
Yeah. Eh.
Ah, useme kwa sababu kuna maswali nitakuuliza usishindwe. Wewe sio Simba au wewe ni Simba?
Ndio. Mi Mtibwa.
Wewe Mtibwa au Yanga?
Umeona hata jezi yenyewe Mtibwa na Mtibwa.
Mimi nimekuona ndio maana nimekusogelea. Eh bana, game ya leo mnacheza na Simba. Simba ni timu kubwa kuliko ninyi kwa historia na mataji na mafanikio na uwekezaji, ni tofauti na nyinyi. Wewe unazungumziaje?
Sawa, japokuwa Simba ni timu kubwa, ila leo utaona mpira unaochezeka.
Kwanza muheshimu.
Sawa, na mheshimu. Mtibwa, Simba ni timu kubwa. Sawa, naelewa. Ila leo game iliyochezeka utaliona. Na uhakikishia leo tunashinda 2-0. Yeah.
Okay, unafikiri kwamba pale Mtibwa nani anaweza akascore?
Pale mbele yupo Kimbwa.
Kihimbwa.
Yeah. Yupo Kimbwa pale. Yupo na Kibaya yupo pale.
Kibaya. Ibana, unamkubali sana Kibaya. Kibaya alikuwa anatakiwa kuondoka pale Mtibwa, lakini nyewe mkaweka dau kubwa sana. Kwa nini mliamua kumbakisha Kihimbwa, lakini yule mwingine mmemuuza Yanga, yule beki
Dogo yule.
Shomari.
Bwana Shomari.
yule Shomari? Kwa nini?
Kila mchezaji ana maslahi.
Ana maslahi yake. Kwa maslahi yake kifamilia na maendeleo ya career yake ya mpira mkaamua mmwachie.
Kwa sawa.
Neno lenu moja kwa wapinzani wenu Simba wa leo kabla game haijaanza.
Leo ushindi lazima.
Ushindi lazima.
Tunapelekwa kule kwa Katamiwa kule.
Ikitokea mmepigwa utatokea geti gani?
Tumetoka Turiani tumekuja huku. Haiwezekani, haiwezekani. Natokea geti hilo hilo.
Hilo hilo hilo.
Haiwezekani kufungwa leo.
Ila mpira na matokeo yote, sio?
Sawa sawa, una matokeo matatu ndio.
Okay.
Tunaelewa.
Foleni inaonekana ndefu. Ikitokea umekosa tiketi, unaenda kwenye kibanda au utaruka unaenda kwenye kibanda umiza?
Tenda kwa kibanda kuangalia. Yeah.
Kwani usingebaki Turiani ukaangalizia huko?
Nimependa mimi kuja huku. Yeah.
Upate ubani kidogo unaonukia huko. Watu wanavyokaanga chips.
Ndio manake naitwa Joseph.
Jina lako tafadhali. Joseph, wewe?
Naitwa Hamisi Ramadhani.
Hamisi Ramadhani. Mtazamaji, tunamaliza hivyo. Hapa ni mji kasoro bahari Morogoro. Tukutane wakati wa mechi. Kama haujafika basi changamka. Wana Simba wenzako, wana Mtibwa wenzako wamemaliza kuanikiza kwamba game itakuwa poa sana.
This is BMTV online channel.